Mashindano haya yameanza leo tarehe 15 mwezi wa 7 2022 saa 2 kamili asubuhi na yanatarajiwa kuhitimishwa tarehe 22 mwezi wa 7 ambapo bingwa wa mashindano haya kwa mwaka 2022 atatangazwa rasmi. Aidha, mechi ya kwanza leo imechezwa kati ya Kyela versus Mbeya DC na mpaka sasa tumeshakamilisha ratiba ya mechi tatu, ambapo wakati mgeni rasmi ukiingia na uongozi wengine tulikuwa tunaelekea kwenye mechi ya nne, na hii tumeiweka spare baada ya taratibu za ufunguzi. Nadhani tutaifanyia ufunguzi rasmi, utaikagua na tendo lile la kufungua.
Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utufikishie salamu zetu pia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwamba Kyela tunafurahi mnapotuletea michezo namna hii, inachangamsha wilaya yetu ya Kyela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuhakikishia tutaendelea kudumisha mahusiano haya mazuri na tunasubiri wageni ambao tunajua wako njiani wanakuja. Tumejiandaa, tumejipanga vizuri kuja kuwapokea na tunaamini wataishi Kyela salama na watatoka wakiwa salama. Tumejiandaa kiulinzi wana Kyela.
Lakini michezo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Ilani ya uchaguzi ya CCM, waliopewa mamlaka ya kutekeleza ilani hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunamsaidia. Na dhamira yetu ni kwamba kuweza kuona kwamba kila mkoa unakuwa na michezo, na sisi tumeamua kuanza na michezo yetu. Sisi kila mwaka tunakuwa na ligi mbalimbali, na hii mnavyoona Chama cha Mapinduzi wataandika kwenye upande wa michezo, kuna ilani imetekelezwa kwenye michezo. Cha kwanza ya mwaka jana tutaweka kwenye rekodi, na ya pili mwaka huu tunaweka kwenye rekodi. Mwaka 2025 tukiulizwa tutasema tayari tumetekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025 kwenye michezo kwa kuanzisha ligi mbalimbali, na hata hivyo tumetengeneza wachezaji wa aina mbalimbali. Jambo la mwisho nitaje zawadi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwanza, udhamini wa NBC. Tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu wa benki ya NBC ndugu yetu Theobald Sabi. Nilivyomweleza jambo hili la kudhamini mashindano haya, alilichukua kwa mikono yote miwili. Akasema NBC tumedhamini ligi kuu ya Tanzania bara, tutashindwa vipi hii Mbeya Super Cup na pre-season? Kwa akasema atatupa shilingi zaidi ya kwenye ligi hii na ile pre-season jumla ya milioni 62. Makofi mengi sana kwa mdhamini wetu NBC oye! NBC safi. Kwa hiyo kwenye mashindano haya ya Mbeya Super Cup atatoa jumla shilingi milioni 29 na laki 4 na 50, ambapo sasa zawadi zitakuwa kama zifuatazo. Tutaanza na kipa bora atapata shilingi 100,000. Tutakuwa mwenye wanasema screen sheet kama zile za DDGR. Si unajua jamani eh? Sasa jana usiku ametulaza na viatu mpaka saa 9:10 ndo anamtangaza yule jamaa.
Wananchi.
Mchezaji bora shilingi 100,000. Mchezaji bora maana hana kadi, hana nini, ametoa assistance na nini mambo mengine. Mfungaji bora shilingi 100,000, lakini atapewa na kiatu. Timu yenye nidhamu itapata shilingi 100,000. Lakini pia tutakuwa na kocha bora shilingi 100,000. Niseme nisiseme? Zawadi za washindi. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 3.
Milioni 3.
Taslim bila chenchi zitatoka benki siku hiyo, zitaletwa hapa zikiwa zikisindikizwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi oye!
Oye.
Nani anabisha tulete kamanda? Kwa hiyo mshindi wa kwanza shilingi milioni 3. Mshindi wa tatu shilingi milioni 3. Watu wasubiri kusubiri kwa hamu. Mbeya oye! Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5.
Niseme nisiseme?
Sema.
Mbeya Super Cup mwaka 2022-23, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 7 na kikombe chenye thamani ya shilingi 700,000.
Milioni 7, makofi na vigelegele, safi kabisa.
Haya, sasa hiyo milioni 7 kwa wale ambao wanakwenda watakaoingia fainali, maanake zitawasaidia kwenda kukaa Mbarali, lakini pia kule gharama zake ni nafuu, ubwabwa wa kutosha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtaweza kutumia vizuri hela zenu, lakini kule gharama za hiyo timu maanake itagharimiwa pia serikali.